Hii ni taarifa ya tukio la kikatili alilofanyiwa mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Jackline Mnkonyi, mkazi wa kata ya Sombetini jijini Arusha. Akizungumza na waandishi wa habari Mei 26 mwaka 2023, mwanamke huyo akiwa na majeraha mwilini mwake alisema alipokea kipigo kutoka kwa mume wake anayefahamika kwa jina la Isaac Mnyagi na kutobolewa sehemu za mwili wake ikiwemo macho na kitu chenye ncha kali.
Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita, akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu. Takuwa malaya wewe, sijui nini, maneno mengi ni kunipiga. Nikawa siwezi tena kujitetea, nimeshazidiwa, amenipiga. Yaani nikawa sielewi. Mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yaani sielewi. Basi akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua ni leo na kung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Likatoka, damu zikawa zinatoka. Hapa kwenye jicho kwa kweli sikuona ameshika nini. Lakini nimeshonwa hapa nyuzi 3 na jicho ndo kama mnavyoliona. Na mdomo huu amening'oa jino kwa kutumia pliers akiwa ameishika na mkono wake. Na huku mgongoni ni mikanda. Alikuwa akinipiga ni nani za mikanda, alikuwa ananipiga ule upande wa chuma ule. Huku kote huku. Na huu mkono alikuwa anaukanyaga kanyaga, yaani ameweka chini hivi, anapanda panda hapa juu hivi na huu mguu. Anakanyaga kanyaga hivi hivi. Mimi siendi popote, nitakaa hapa nyumbani mpaka nipone. Nikipona nitaendelea na maisha yangu. Mimi naiachia tu serikali wafanye kazi yao.
Baada ya video hiyo kusambaa zaidi katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari, Daily News Digital ikataka kufahamu upande wa pili wa habari hii ambao ni upande wa Isaac Mnyagi, mtuhumiwa namba 1 katika tukio hili, lakini pia ambaye ni mume wa Jacqueline. Na katika hali ya kushangaza, japo alikiri mke wake huyo kupigwa nyumbani kwake, lakini anadai hakuhusika kabisa na tukio hili. Je, ni kwa namna gani? Isaac anaeleza kwa njia ya simu. Nani sasa kahusika kumpiga mke wako wakati wewe ndio unaishi naye?
Ni bwana yake mwingine ambaye alikuwa amezoeaga na kujaga anamchukua hapo mida ya saa 2 anaondoka naye anamrudisha saa 7. Sasa imekuwa ni mchezo, inafika mahali ilikuwa kama vile ameoa. Sasa siku hiyo ilikuwa ni kama tukio la wivu fulani. Kwa hiyo alivyoenda akamkosa huyo ambaye anajiita mwenyekiti wa chama Simiyu, hasira akamwangushia mwanamke. Na mimi kabla ya kwenda nyumbani niliambiwa hizo hali na majirani kwamba kuna vurugu zinaendelea nyumbani kwako. Nikampigia simu meya wa jiji la Arusha nikamuomba anisaidie askari, wakachungulia hapo nyumbani.
Kwa hiyo alipigwa nyumbani kwako.
Alipigiwa kwangu. Sasa ili kufunika aibu na kufunika aibu kwamba anatembea na mjomba wake ambaye ni katibu wa chama wa jumuiya ya wazazi, anajiita mwenyekiti wa chama kwa Simiyu, ikabidi story igeuzwe ili niangukie mimi.
Isaac, kama nimekuelewa vizuri, unamaanisha mke wako tuseme ana mchepuko A, lakini pia ana mchepuko B ambaye ni mjomba wake mke wako. Baada ya sasa mchepuko A ulikuwa unamtafuta mchepuko B. Katika mtafutano huo mchepuko A ukamkosa mchepuko B, ndio mchepuko A ukaamua kuangushia kipondo kwa mke wako.
Na wote wanasemaga ni ndugu. Sasa ukiuliza watoto wangu wanakuambia ndugu wanaochanganyaga mafaili. Maana kila siku wanasema ni ndugu, mara waje washikane shikane hapo nyumbani mbele ya watoto.
Isaac, itawaingiaje akilini watu mtu wa pembeni aje ampige mke wako kwako usiku?
Wacha isiwaingie. Nisikilize nani kaka.
Inahitaji ufafanuzi wa kina Isaac.
Na mimi naacha hivyo kwa sababu ngoja nikwambie kitu kaka, kwani saizi nasafisha nini? Si nishachafuka tu sana.
Unayo nafasi kubwa sana, wewe ndio muhusika unayelalamikiwa Isaac. Kwa hiyo mke wako sasa hivi yuko wapi?
Yuko kwao amejificha tu hapo. Saizi anajificha na kwa ajili ya waandishi, maana yake wamelikoroga wenyewe wanashindwa kulinga.
Wanasema eti wewe ndio umemfukuza yule mwanamke baada ya kumpa kipondo kizito.
Hapana, sikumfukuza, nilimchukua kumpeleka kwa mama yake, nilishindwa. Nimeona hivi vitu vinavyoendelea nyumbani kwangu, majirani hawanielewi, wananiuliza kwani nimelogwa na nini? Kaka, hivi unajua kwani hapa nimekueleza vitu hata robo dada anavyofanya. Msando ulioko ni kwamba yule binti anatembea na mjomba wake na alishawahi kukiri mwenyewe, na mimi mwenyewe pale ndani ameshawahi kuleta wanaume sio mara moja wala mara mbili, wa kulala nao kabisa, watoto wakiona.
Sasa matukio yote hayo ya nyuma Isaac, ulikuwa unachukua hatua gani ili uzibe ufa?
Nimeshaongea na mama yake mbele ya baba yake, baba yake akawa ananicheka tu. Yaani ananicheka kama vile nimejichanganya, nimeoa jini.
Anakucheka kama umewekewa limbwata.
Ehe, yaani anaona kwamba nimejichanganya na mtoto wa mjini. Huyo mtoto mbona anajulikana tu, ni mtoto hapo stendi. Wanamjua kabisa, watu wanajua pigo za Jaki. Kwa sababu nilimkuta na watoto watatu, nikawachukua na nikawalea vizuri kama wanangu wa kuwazaa. Lakini yote katika yote ndo haya anayenipata kaka. Nasomesha watoto wawili wa mwanaume mwenzangu.
Isaac, pole, lakini sasa maamuzi yako ni yapi juu yake? Yaani utamrudisha nyumbani mara baada ya ili sekeseke au ndio umekoma?
So nimekoma, sintaoa tena
Maamuzi magumu Isaac hayo.
kuliko unavyofikiri.
Wamefika mbali mpaka sasa wanasema aliyempiga ni kada wa CCM, wanakichafua na chama.
Na waseme pia ambaye anatoka naye ni mjomba wake, ni kada wa CCM pia. Wenyewe si walianza kusema mambo ya CCM. Kama mambo yote si wao wameyataka ndugu yangu. Acha tu wachafue, chama kitajibu kuliko.
Wewe umetuhumiwa na wewe umemtuhumu mtu mwingine. Huyo mwingine uliyemtuhumu ni nani? Na labda kama una mawasiliano yake na sisi tuweze kumtafuta.
Ndio maana nimesema hata sitaki afike kote huko. Yaache kama yalivyo, kama Mungu ataamua kati yetu.
Taarifa za uhakika ni kwamba tukio hili limeripotiwa katika vyombo vya dola, japo hatukuweza kumpata kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Majura Masejo, lakini jitihada za kumtafuta zinaendelea. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Endelea kuwa nasi kila wakati.